Rais Dr. John Magufuli kesho anatarajia kuanza ziara ya siku 2 mkoani Kagera kuwatembelea na kuzungumza na wananchi wa mkoa huo pamoja na kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Ihungo baada ya kuharibiwa na tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mkoani humo. Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, Rais Magufuli pia anatarajiwa kuhudhuria misa ya kukaribisha mwaka mpya itakayofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo la Bukoba. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ujio wa Rais John Magufuli ambaye anatarajiwa kuwasili mkoani humo kesho asubuhi na kushiriki misa takatifu ya kukaribisha mwaka mpya katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo la Bukoba.
Mradi wa ujenzi wa zahanati ya Kabiaile Ishozi wilayani Kasese. Tarehe 2 mwezi wa ataenda kwenye ibada na baada ya ibada ataenda kupumzika.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa mkoa wa Kagera, siku ya Januari 2 Rais Magufuli anatarajiwa kutembelea kaya zilizoathiriwa na tetemeko la ardhi katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Bukoba, kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi unaoendelea katika shule ya sekondari Ihungo na kuzungumza na wananchi shuleni hapo.
Mheshimiwa atatoka Ikulu asubuhi kwenda kwenye shule ya sekondari Ihungo, lakini kabla ya kwenda huko atapitia kuona nyumba za wananchi ambazo tayari zimejengwa, ambazo tayari wamejengea. Akiwa Ihungo ataweka jiwe la msingi ya shule ya sekondari Ihungo. Baada ya hapo atakwenda kwenye mkutano wa hadhara kuongea na wananchi ambao utafanyikia pale pale Ihungo.
Na kisha mkuu huyo wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akatoa wito kwa wananchi mkoani humo.
Ndugu wananchi, nasisitiza kuwa wananchi wote tudumishe utulivu, amani na mshikamano na upendo kama ilivyo kawaida ya mkoa wetu wa Kagera wakati huu wa ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.